Unaichukuliaje ile, labda unaweza kumuona star kwenye mitandao ya kijamii ameposti ananunua dhahabu nje ya nchi na kaonyesha dola kadhaa, na kati pia bidhaa kama hizi zipo nyumbani kwa Ray hapa, unaweza ukafika tu hapo na ukanunua kirahisi, tofauti na jinsi ambavyo tunaona wanapost kwenye mitandao ya kijamii. Unajua ukimsupport mtu kama Rayla umesupport pia
Yeah, umesupport Tanzania na umesupport watu ambao mimi pia nawahudumia. Kiukweli nafikiri mastaa wetu wanapenda kujimaintain ustaa wao. So mara nyingi wanaona labda kama hivyo wakishopu nje status zao zinakuwa kubwa zaidi. Lakini wako wengi ambao sasa hivi tunaona shop hapa kwetu na haina shida. Mfano kama Billnass. Billnass anapenda kumsurprise sana Nandy. Mara mbili mara tatu Billnass kaagiza vitu kwangu. Mfano Jumapili hii, sisi Jumapili huwa hatufungui kazi. Lakini Barnaba akanipigia simu, dadangu na nataka kufanya engagement leo na msurprise mchumba wangu na hivi na hivi. Nikamwambia basi hamna shida, uko wapi? Niko hapa City Mall dukani. Nikaenda nikamfungulia duka nikamuuzia pete. So ni mtu ambaye yani sijui nisemeje, na nakubalika the way ninavyowahudumia. Yani mimi muda wowote wakihitaji kitu chochote nawasaidia.
Okay.
Yes.
Pete ya Wolper umesema ni kiasi gani?
Pete zao za zile za ndoa zilikuwa kama milioni 6 kwa sababu tuliweka diamond stone. Yeah.
Okay. Milioni 6 kwa maana kwamba ni pete moja ya Wolper na ya Rich, Pete mbili.
Zote mbili. Yes.
Okay. Na ya Barnaba ya engagement?
Iba ya Barnaba ya juzi ilikuwa kama milioni 3.
Milioni 3. Master wetu wana hela eh.
Wana hela, wanavaa. Kuna pete aliwahi kuchukua diamond kwangu za nani, zina diamond na stone. Yeah, alikuwa almost karibu milioni 6.
Milioni 6. Okay. Sawa. Kwenye biashara mastaa kama hao wanavyokuja, labda kuna zile mtu mwingine star labda hataki kuja dukani kwako, anataka umpelekee.
Yes, wengi wako hivyo. Wengi wako hivyo. Mfano kama Hamisa, Hamisa akiwa anahitaji kitu chochote dukani kwangu, ananicheki tu. Dada nataka hii na hii na hii, nampelekea. Sometime anaweza akashare kwenye Insta story from Lay Jewelers, au sometime anaweza akanikubalia mimi nikachukua picha nikamposti. Wengi hawaji na nawafanyia special delivery.
Bana, kumbe unawavalisha wengi mastaa wananunua kwako, Hamisa, Diamond,
Yes, wengi wananunua kwangu. Yes, yeah, wengi wananunua kwangu.
wengi sana.
Yeah.
Hongera sana kwenye
Hata kipindi cha kabla ya corona, Mama Dangote, kina Esma, wote wale wameshanunua sana dhahabu kwangu. Kama kuna pete moja alivaa Mama Dangote ili trend sana na nikaiuza sana hiyo. Kila mmoja akaniambia nataka pete kama ya Mama Dangote. Unajua kinachonisaidia ni kwamba ukiwavalisha wao wakivaa vinaonekana kwenye jamii. So napenda sana kuwahudumia ki VIP kwa sababu chochote wakikivaa hata kama hawatanitaja, lakini mtu akikiona ataniambia nimeona kitu fulani kwa mtu fulani, naambia mimi ndo nilimuuzia. Na mimi nataka, na mimi nataka. Inanisaidia kukuza biashara yangu.
Sawa, kuna mastaa wengine ambao wanatamani labda pengine kuja kununua bidhaa hizi kwako. Na wakisikia labda majina kama ya Diamond Platnumz, labda anaweza akasema da bana, kwa Ray pale vitu vyake ni gharama. Tumshawishi zaidi kibiashara zaidi.
No, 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 havina gharama. Ni kama kipindi na Diamond yuko na Tanasha. Tanasha alikuwa ambassador wangu kipindi chote kile mpaka siku ya birthday zao na nini, mimi ndo nilitoa zawadi kwenye hiyo. So yani bei zangu ni za chini sana. Kuanzia 150,000 mtu anapata, 250,000. Yani unapata kutokana na pesa ulionayo. Na kuna watu wengine unakuta labda mtu ana dream ya kuvaa yale maseti makubwa yale, labda milioni 3, milioni 4, milioni 5, nampa term and condition. Na kuna kipindi niliwawekea michezo. Yani kama kwa wafanyakazi kila mwezi anatoa 100,000, labda mwingine kila siku shilingi 10,000. At the end ikifika hela ya kitu anachokitaka dukani anakuja kuchukua.
Sawa, tuzungumzie kuhusiana na kipindi cha Diamond. Kilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Maana ni watu wakawa wanazungumza kwa mtoto wa Kiislamu anatoboa pua sio na nini.
No comment. No comment. Wala mimi ni familia unajua.
Okay. Sawa, kwenye pamoja na no comment, kile kipindi lakini ulimuuzia wewe, si ndio?
No, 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 no. Ile alifanya nje ya nchi. Hakufanya hapa, yeah.
Okay.
Mimi angefanya kwangu ningemshauri usifanye.
Kwa nini?
Na najua.
Kwenye dini
Na najua kwenye dini hairuhusiwi. So ningemwambia no, mdogo wangu usifanye kitu kama hicho.
okay. Hapo
Ni kama Romy. Romy ni balozi wangu mzuri kama unavyoona saa nyingi anavaa zile chain anazovaa za silver.
Romy 3D.
Yeah. Romy Johnson. Na hata sasa hivi yani ni mtu ambaye ni kama balozi kwa upande wa wanaume. Miaka yote hii yani Romy huwa ni Lay Jewelers, Lay Jewelers kuanzia chain zake anazovaa, saa anazovaa. Nikawa nimemshauri vipini vipini vile na nini.
Sasa unazungumzaje mashabiki ambao pia huwa wanawataki kwenye mitandao ya kijamii, labda let's say mtu anaweza kama amepost akasema bana nimenunua kiasi fulani, labda gharama kiasi fulani, alafu zimeenda kuongezwa pale 00 kadhaa hivi, alafu mwisho wa siku ukija kwa Ray hapa biashara inakuwa tofauti.
Anaacha yeye. Ngoja nikwambie kama hivyo ulivyosema wewe, yani mastaa wanapenda kuwa juu. Kwa hiyo yani wanajibrand wasionekane watu wa cheap. Kwa hiyo sometimes unaweza kukuta kweli mtu kashikishwa hicho kitu kwa bei kubwa.
Ni kama kuna msanii mmoja kuna mahala alienda akapewa pete karibu milioni 6. Lakini same pete kwangu akaja nikamuuzia milioni 2.
Milioni 2. Okay. Huko alipigwa.
Yaani ndio hivyo, kila mmoja anauza. Alafu sasa ngoja nikwambie, watu wana tabia, akishamjua huyu ni star anafanya kitu bei kubwa. Lakini mimi haijalishi wewe ni star, wewe ni nani, bei sawa.
Okay.
Yeah.
Sawa, unawashawishi pia kwa namna gani wateja wako? Labda kuna wengine wanaweza kawa wanahisi kwamba Ray anawauzia mastaa gharama zake zitakuwa juu, akaogopa kuja hapo ofisini kwako na kumbe vitu vikawa ni kawaida sana. Unamwambiaje?
Hamna, kwa sababu uzuri mimi ninachokifanya, kila ninachokiposti online kwenye page yangu ya Instagram ya Lay Jewelers naweka bei. So wanaona. Na mtu anaona kabisa kwamba hii ni bei kadhaa, na sasa hivi tuna website, watu wanashop kwenye website. Na soon tunataka kuweka application yetu ya watu kuwa wananunua.
Sawa, una wateja wako ambao pia kwa mikoani labda pengine.
Yaani mikoani ni wengi, Kenya ni wengi, sisi vile nilivyomchukuaga Tanasha, Kenya sasa hivi wengi nawahudumia mimi. Mpaka pete za ndoa wanaleta oda kwangu, tunatuma kwa njia za EMS. Na wateja Netherlands, USA, UK, America wote tunawatumia.
Vipi kwa upande wa Zari, ulishafanya naye biashara?
Zari sijawahi kufanya naye biashara.
Sawa, Tanasha yuko Kenya, lakini pia ni mzazi mwenzake na Diamond Platnumz, na kwa kipindi kile unasema kwamba yupo Tanzania, alikuwa mteja wako mzuri.
Yaani alikuwa ambasada wangu kabisa na alikuwa ananiposti kwenye peji yake.
Okay.
Na alivaa sana dhahabu zangu. Na mpaka sasa hivi we keep in touch, ikiwa kuna mteja yoyote Kenya ataniambia Tanasha ameniambia. So anaendelea kuwa balozi wangu.
Sawa, kwenye biashara hii ikoje kwako? Unaweza ukawa una ambassador labda let's say kwa mfano ni Hamisa Mobetto, lakini pia wakati mwingine ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii huwa inasemekana kwamba labda wanaweza kuwa waongei na Tanasha. Mfano, sijamaanisha kwamba hawaongei. By the way, tunafahamu wale wanaongea ni wazazi wenza wa Diamond. Kibiashara kwako ikoje? Huwa ikuathiri kwa namna moja ama nyingine kuhisi kwamba labda kuna star ni ambassador kwako, pia same time umemchukua hapo hapo, huwa haileti conflict yoyote kibiashara?
Kwanza mimi ninavyoona mastaa wanashindana. Yaani mtu akiona fulani kanunua cheni kwa Leila, kesho atapigiwa simu. Nimemwona fulani amenunua cheni na mimi nataka, na mimi nataka. Yaani mimi kwangu napenda wao wakivaa wakikutana huko, mimi ndo nauza zaidi. Kwa sababu wanakuwa kila mmoja anataka ashindane na mwenzake kuwa na dhahabu zaidi ya mwenzie.
Sawa. Kwenye mitandao ya kijamii wanakupataje?
Mimi ni Lay Jewelers. Watu wengi wanaijua kwa Lay Jewelers.
Sawa. Anything ambacho pia labda unatamani kushare na wadada wenzako kwenye biashara yetu ya dhahabu, labda waweze kufika Parei na vitu kama hivyo.
Wasiogope bei. Hicho tu, wasiogope bei, na tuna huduma nzuri sana, na mara nyingi nakuwepogo mwenyewe, kwa hiyo naweza nikawaambia karibuni, mnanikuta mimi na nitawahudumia vizuri, na discount zinakuwaga almost like every month, kila mwezi unapata discount. Tunashusha bei mpaka 150,000, na kwa sasa tupo kwenye ofa ya 150,000 mpaka tarehe 29 Disemba, siku ya birthday yangu. Yes, hiyo ni.
Bana, I wish mimi pia niwepo siku ya birthday.
Mimi pia nimezaliwa Disemba. Kwa hiyo ikifika tarehe 1 Disemba mpaka tarehe 15 huwa natoa zawadi ya pete ya Tanzanite. Soon nitashare kwenye mitandao ya jamii, mtu atakayekuwa na tag nyingi anapata. Kuna mwaka aliwahi kupata mama yake Hamisa Mobetto.
Kama unafanya kazi na mastaa wengi sana Tanzania, kuna mtu kanidokezea hili, nikasema ni kwa sababu hili linakuhusu sana kwa asilimia kubwa, pamoja na kwamba unafanya kazi na Wolper, kuna star yote mwingine umewahi kufanya naye kazi labda pengine
Yeah, nimefanya na wengi, na nimefanya na Riyama, nimefanya na Maimartha, nimefanya na Romi. Kuna kipindi nimeshawahi kumvalisha paka Diamond au akina Dorivani.
Diamond Platnumz?
Yes. Mastaa wengi yani wanaoda kwangu na kuna wengine hawataki hata kutajwa. Kina Mona Lisa, yani mastaa wengi wananunua dhahabu kwangu. Kina Aunty Ezekiel, wote wananunua.
Tuanzie kwanza kwa Wolper. Wolper ni mtu ambaye pia mara nyingi sisi tunamuona kwenye mitandao ya kijamii anapenda sana kuvaa dhahabu. Okay, ni kabla hapo wewe kumpa ubalozi alikuwa ni mteja wako mkubwa kiasi gani?
Wolper ni mteja wangu mkubwa, yani kiasi kwamba mpaka anapoishi napajua. Wolper anaweza akakupigia simu hata saa 2 usiku, Dale, leo kuna events, kuna seti fulani, yani unajua kwa sababu mimi naposti sana vitu vyangu online. Ananipa picha, naitaka hii seti. Basi hata kama niko nyumbani nitaenda nitafungua duka nitamwambia haya, vaa. Kwa sababu najua Wolper akivaa kila mtu ataitaka ile seti.
Okay. Sawa. Na
So tumekuwa tukiwa namna hiyo mara nyingi yani. Kila mara. Na anapenda kubadilisha. Wolper akivaa dhahabu yake hata mwaka tayari anakuja Darela anataka design nyingine. Anakuachia ile ana up to date.
biashara ambazo zina changamoto kubwa sana ni biashara ya dhahabu. Unajua kwenye biashara wakati mwingine wanasemaga kuna ule msemo wanasema unahitaji uvumilivu zaidi. Biashara ya dhahabu inakaa almost hata one week, hata miezi kadhaa.
Una maintain vipi hii labda kwako, kwa sababu unajua kuna wengine ni wagumu sana ku maintain situation kama hii, anataka mzigo ukiingia basi utoke.
Kwa upande wangu mimi nachoshukuru kwanza, online business. Mimi online business sijisifii, inafanya vizuri na nimekuwa mwaminifu sana. Uaminifu ndio ulionisababisha natuma dhahabu mikoani, mtu akiagiza cheni, akiagiza kitu chochote natumia njia ya EMS ya posta. Sasa hivi dhahabu zangu natuma mpaka UK, USA, nje ya nchi. Na nafikiri design zangu, kwa sababu mimi ni mwanamke najua choice za wanawake. Ndio maana nimeweza kuikuza biashara na kumaintain na kuimaintain kuwa vizuri na mimi. And zaidi wakati naianzisha, mtoto wangu wa pili aliipenda sana hiyo nani hii. Kwa hiyo sasa hivi akawa amesomea designing ya jewelers.
Ndio huyu hapa, si ndio?
Ya ndio huyo hapa Simran. Kwa hiyo sasa hivi huyu ndio designer. Mtu yoyote akija anataka pete, anataka nini, yeye atamchorea, atamdesignia na atamtengenezea kwa wakati.
Umemhusisha mtoto wako kwenye biashara hii. Wengine wanasemaga ni ngumu sana kumhusisha labda ndugu, mtu wako wa karibu. Kwako imekuwa rahisi kiasi gani na unawaamini kwa kiasi gani?
Kwangu mimi yani nilitamani kila ninachokifanya watoto wangu wafanye. So huyu alivyobezi kwenye jewelers, kwa kweli ilibidi niwekeze nguvu kwake. Akasoma online, akasoma kwa kwenda shule kabisa. Kwa hiyo sasa hivi anafanya cutting stone, anafanya jewelers design mwenyewe. And then mwingine pia nilitamani aingie labda hata kwenye mavyombo, kwenye nini, mwingine akaenda kwenye mambo ya urembo, akawa daktari. Sasa hivi ana very big spa ambayo anafanya good treatment. Na amesha introduce mpaka products zake sasa hivi za mambo ya spa.
Sawa. Mambo?
Poa.
Uko vizuri.
Niko vizuri.
Hongera sana kuweza kufanya kazi na mama, na najua chemistry itakuwa ni moja, si ndio? Ilikuwa ni passion yako au kuna kitu ambacho kilikuwa unawaza labda mimi nataka nisomee kitu fulani udaktari?
Yes, tota.
Maana kuna ile mwingine mtoto anaweza akasema maana mimi nikitaka kuwa mkubwa nataka niwe mtu fulani. Ilikuwa ni passion yako ya kufanya kitu ambacho unakifanya sasa hivi?
No, hapana kusema ukweli. Nilikuwa nafikiria nifanye kitu tofauti na nicho dream sasa hivi na ninachofanya. Kufanya kazi na mama ikaniletea passion mpya ya kupenda kuwa geologist na gemologist and a jewelry designer. And alhamdulillah nimefanikiwa kuwa gemologist na jewelry designer. But now I'm further studies to becoming a geologist. Ambao nahusika sana na mambo ya madini zaidi and digging hivyo mambo mbali zaidi.
Sawa. Imekupa exposure kiasi gani labda kwenye hii biashara ambayo unaifanya na mama, labda pengine unajua kuna watu ambao pia biashara zao huwa wanalenga hasa nje ya nchi, connection na mataifa mengine tofauti tofauti. Umepata connection kiasi gani kwenye biashara hii?
For somehow now I was keeping it low. Nilikuwa niko chini chini sana. Sikutaka mambo yawe mengi. But kwa sasa hivi mimi na mama tuna mpango wa kuexpand our business way more na tujuane na watu wengine wa nje, even though tunajuana nao baadhi, lakini ndo tunategemea tupate mwangaza mwingine kwa watu wengine.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.